Mithali 27 mstari wa 5 anasema, lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Jeraha utiwazo, anaendelea huo mstari wa 6, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi. Bali kubusu kwa adui ni kwingi. Jeraha, mstari wa 6, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Mtu kabisa kabisa, ndugu yako kabisa kabisa, mtu mwenye upendo nawe kabisa kabisa, ni yule atakayekwambia ulipokosea, ni yule atakayekwambia hujafanya sawasawa, ni yule atakayekwambia hapa haupo, haujakaa eneo ambalo ni sawasawa. Huyo ndo rafiki wa kweli kuliko yule ambaye anakwambia kila kitu upo sawa, kila kitu upo sawa, ili hali kuna maeneo mengi haufanyi sawasawa, ili hali kuna maeneo kadha wa kadha haufanyi sawasawa. Na ndio maana hapa Biblia mstari wa 6 imesema jeraha hutiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi. Huyo hata kama anakuonyesha anakupenda, hata kama anaonyesha yeye moyo wake upo kwako, ili hali tu hakwambii makosa yake, anakubusu yeye, anashinda na kupetipeti, anashinda na kubusu tu kwamba wewe ni mtu mzuri. Huyo ni adui yako, ndivyo Biblia inavyosema, sio mimi ninaisema, ila huyo ni adui yako. Biblia inavyosema kwamba kubusu kwa adui anayekuona kwamba wewe hukosei, wewe upo sawa, ni kwingi sana. Ila sura ya 27 mstari wa 5 anasema lawama ya wazi ni heri. Mtu yule anayekwambia hapa upo sawa ni heri sana kuliko yule ambaye anakubusu, anashinda na kubusu. Mtu yule anayekwambia hapa ufanyi sawa sawa ni heri sana. Huyo ndio ilikuwa mtu wa kumsogeza karibu, awe karibu na wewe, kwa sababu usipoonyeshwa njia basi utajikuta unaendaenda tu kwamba hautaki maonyo, unaendaenda, basi kuna siku utajikuta umedumbukia kwenye shimo. Lakini akiwepo mtu wa kukusaidia kuambia hapa ufanyi sawa sawa, hapa hauenendi sawa sawa, basi huyo itakuwa ni nafuu sana kwako, na nafuu sana ya maisha yako, na nafuu sana ya kizazi chako. Mithali tena 17 mstari wa 32 anasema akataaye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe. Yaani unayekataa maonyo, kwanzia wewe mwenyewe unajidharau. Kwa sababu ili kujionyesha unajipenda sio kwamba unajijali kiwango gani, sio kana kwamba unajali mwili wako ule vitu vizuri kiwango gani, au ujivalishe mavazi mazuri kiwango gani, au watu wakusifie ndivyo uonekane wewe unajipenda. Unatengeneza mazingira watu wakusifie ili kuonyesha wewe unajipenda, wewe unakaa kwenye kitu cha kuzunguka. Hapana, bali Biblia inasema akatae maonyo huidharau nafsi yake. Hata kama anajipenda kwa kiwango gani, hata kama anajijali, anaonekana mimi, anajiona mimi ndo mimi, natakiwa kuwa mimi, hata kama anajiona hivyo kwa sura gani, ila kama unakataa maonyo, wewe jua tu unaidharau nafsi yako mwenyewe. Hivyo basi jua tu kwamba rafiki mzuri ni yule atakayekwambia makosa yako, atakayekwambia hapo ufanye sawa sawa, atakayekwambia hapo unakosea, pita njia hii, usipite hapa, kanyaga hapo, usikanyage hapa. Nikutakia wakati mwema. Amen.